Instagram kinachoendelea bwana ni kwamba MZEE WA BWAX amesema yeye ndo msanii wa singeli mwenye pesa zaidi kuliko msanii mwingine yeyote wa singeli, alafu wenzio hawajalipokea vizuri wala nini. Una nini la kuambia?
Hiyo iko wazi, msanii wa singeli mwenye hela ni MZEE WA BWAX. Nadhani wao wenyewe wanajua, wanaliona msanii mwenye hela, msanii mwenye maisha mazuri, na maisha mazuri kupitia mziki wa singeli, na maisha mazuri na hela. Sio kwamba najisifia, namshukuru Mungu, matunda nayaona kupitia mziki wa singeli, na of course nina hela kuliko wote.
Okay. Na mimi natamani uwape tip kidogo kwa sababu nao pia wanafanya mziki unajua. Lakini wengine wanalalamikaga sana hela hawana, wengine wanasemwa semwa na watu kwamba ni wanaombaomba sana na nini. Unaweza ukawaambia namna ya kutengeneza pesa kwenye huu mziki wa singeli?
Siri kubwa ni kujituma, kuongeza bidii kwenye kazi, kuwa na nidhamu, kumheshimu kila mtu. Basi mimi naamini kumuomba Mungu kila kitu kinawezekana.
Kwenye huu mziki wa singeli pia kuna ufalme, kuna wanajiita making, umeona kina nini nini. Lakini sasa natamani nijue kutoka kwako kwenye ufalme wa singeli sasa wewe uko kwenye nafasi gani?
Mimi kwenye mziki wa singeli nina nafasi yangu peke yangu, ukiacha na hao wengine, na ndio maana unaona MZEE WA BWAX anaongoza kwa perform kwenye matamasha makubwa kuliko wasanii wengi. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi niko kwenye upande wangu peke yangu, yani tuseme mimi ndo namba moja, ukiacha King, ukiacha si nini, mimi ndo namba moja yao. Na ndio maana mpaka leo unaniona Sauti za Busara, kila kwenye tamasha kubwa siwezi kukosa MZEE WA BWAX. Yeah.
Spotlight.